Kuanzia leo tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu 2020 hadi tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka huu, kwa muda wa siku 4 hapa mjini Morogoro kutafanyika mafunzo maalum kuhusiana na uadilifu, na mafunzo haya ni mafunzo maalum kwa ajili ya Wizara ya Kilimo ambayo inahusisha watendaji wote waliopo makao makuu ya Wizara ya Kilimo pamoja na taasisi zote zilizopo chini ya Wizara ya Kilimo ambazo zipo jumla ya taasisi 23. Na lengo la mafunzo haya siku 4 ni nini? Mafunzo haya ni maalum kwa ajili ya kuwanoa watumishi kuhusiana na uadilifu mahala pa kazi. Na mafunzo haya tunayatoa ili sasa iwe ni chachu kwa watumishi, ili sasa waweze kuwa na utendaji kazi mzuri ndani ya nafasi zao za kazi. Lakini kikubwa ni kwamba ukitizama uadilifu ni neno ambalo linakuwa na maana nyingi zaidi, kwa maana kwamba hata kuwahi kazini huo nao ni uadilifu, lakini pia mtu kutoroka kazini na atakuwa amekiuka taratibu za uadilifu. Kwa hiyo ukitizama uadilifu lina maana nyingi sana katika nia njema ya kuhakikisha ya kwamba kila mtumishi akizingatia uadilifu, ina maana ya kwamba malengo ya taasisi na au malengo ya wizara yataweza kutimia. Sasa katika siku hizo 4 kuna mada mbalimbali ambazo zitatolewa. Watumishi watafundishwa namna ya magongano ya kimaslahi, lakini pia watapata nafasi namna ya kitu kinachoitwa customer care, namna ya kuwahudumia watu kwa maana ni sehemu zao za kazi. Lakini sehemu nyingine ambayo pia watajifunza ni kuhusiana na mapambano dhidi ya rushwa, na tumeamua hii kazi iweze kufanyika kwa sababu kutakuwa na watoa mada kutoka taasisi ya TAKUKURU, pia na kutoka ofisi ya Rais Ikulu, na watu kutoka ofisi ya utumishi wa umma. Na lengo ni kama hilo kwamba kikubwa ni kwa maana ya kuwataka watumishi waweze kuishi ndani ya uadilifu, na tunaamini kabisa mtumishi yeyote atakapokuwa na uadilifu ndani ya moyo wake, na atakuwa na nafasi nzuri kwa ujumla wake ya kutenda kazi zake vizuri, na tunaamini siku ya siku basi kila mtumishi ataweza kutimiza malengo yake bila kuchoka akiwa kazini. Na kwa maana kwamba tunakuwa tunaamini kabisa uadilifu ndio itakuwa silaha pekee ya mtumishi, na tukiwatumishi wote, watumishi wa umma wote wa serikali na pengine hata katika taasisi binafsi, tutakapokuwa na huo uadilifu na utiifu wetu ndani ya jamii, tunaamini kabisa kwamba jamii yote ya Tanzania itaondokana na kero mbalimbali pamoja na matatizo mengine yote pamoja na changamoto zingine ambazo zinasababishwa na binadamu kwa nafasi yake.